Hata siku moja ukawa unasema yote unayeyajua, bal fa'rif kulla ma taqul, bali ni kujitahidi sana uwe unajua unachokisema. Leo katika taarifatul awaliya katika ilmi almustalah tutakwenda kuangalia almuhadithu. Sasa huyu muhadithu ni nani kwa wataalamu wa ilmu almustalah? Huwa man yashtaghilu biilmi lhadithi riwayatan wa diraya. Ukisikia diraya maana yake ni nini? Namna ya kudhibiti zile hadithi kuanzia matini zake na kila kitu, ndo diraya hiyo ujue, na nakla pia. Kitu cha pili tutachotazama leo ni alhafidhu. Ukisema alhafidh inda kathirin min almuhadithin, hii ni kwa wataalamu wa hadithi wengi sana wanasema alhafidhu ni sawa tu na kusema muhaddith, kwa maana mtaalamu wa kusimulia au wa hadithi. Ukisikia alhafidh daraja yake ni kubwa kuliko muhadithi. Kuna mtu anaitwa alhakim katika ilmi almustalah, huwa man ahata ilman, ni mtu ambaye anayejua ilmu zote za hadithi, bijamii alahadith, katika jumla ya hadithi zote. Ukisikia alhakim manake ni mkubwa wake nani? Alhafidh. Jambo la kwanza ukimwona mtu anakuja anaanza kuparamisha mishipa ya shingo, jambo la kwanza kabisa wanamwambia mwanzo taarifu yake ni nini? Tuetee utopolo hapa, tukawa tunakwenda kwenda hatuelewi tunakwenda wapi wala tulikotoka wapi. Akajifanya anajua ilmu ya hadithi, unamsubiri katika ufahamu. Hapa mkononi mwangu ninayo laptop hii HP. Hii ni maalum sana, imetumwa na ndugu zangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka katika ardhi ya Oman. Lengo la msingi ije ifanye kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu huyu kasema, mashallah, kazi mnayoifanya ni kubwa na mimi naiona siku zote. Bila shaka natoa laptop hii ije ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la msingi tuboreshe studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Amejitolea huyu, ni mja wa wema, ni mja ambaye si tajiri bali moyo wake umejaa utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zetu ni dua, tunaandaa dua maalum kwa ajili ya ndugu yetu huyu aliyejitolea laptop yake kutoka katika ardhi ya Oman. Ingawa wapo wengine ambao bila shaka kutoka katika ardhi ya Oman wamesema na tayari wametununulia kamera na zipo njiani, na zikifika pia tutakuonyesheni na tutaandaa dua kwa ajili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bado tunahitaji laptop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji desktop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji kamera, mataa, maiki, stendi na kila kile ambacho wewe unakijua kikiwepo katika studio yetu itatengeneza muonekano uliokuwa bora, na tutafanya kazi zetu kwa usasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamjua tajiri gani ambaye ukimfikishia ujumbe huu bila shaka naye itakuwa ni sehemu maalum ya kuweza kulichangia jambo hili. Fikisha ujumbe huu, Allah atakulipa kwa jitihada ambayo wewe umeifanya, na wewe ukawa ndio sababu ya sisi kufanikiwa katika malengo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, biidhnillah, hapa mkononi mwangu nina laptop nyingine hii. Hii laptop biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa ndugu yangu. Yeye huyu ndugu yangu yupo katika ardhi ya Kenya, yani nchini Kenya hapo. Yeye kasema mimi ninayo na kazi ninaiona, matunda ni mazuri, watu wanapata ilmu, basi insha Allah nami nitatoa laptop yangu hii. Sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah, ya Rab, mja wako huyu kalifanya hili, si kwa maana yeye ni tajiri sana, si kwa maana yeye kwamba yeye alikuwa hana kazi nayo, la, bali amefanya hivyo kwa kuona kazi kubwa tunayoifanya, sapoti yake ni muhimu kwetu ili mambo yaweze kwenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii.
Tuikimbilie Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na leo tunaendelea katika fani ya ilmu lmustalah. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, wakati tunaingia katika darsa yetu huwa tuna maneno mawili matatu ambayo tunayopeana leo. Bila shaka nitakupeni neno moja la msingi sana: la taqul kulla ma ta'rif. Maneno ambayo nayokuambia usije hata siku moja ukawa unasema yote unayeyajua, bal fa'rif kulla ma taqul, bali ni kujitahidi sana uwe unajua unachokisema. Yani usiwe ni mtu ambaye unasema kila unachokijua, bali jitahidi kila unachokisema uwe unakijua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Narudia tena maneno mzee Sazo, sawa? Usiwe ni mtu ambaye, yani usiseme kila unachokijua, bali jitahidi sana kusema unachofanyaje. Yani kila unachokijua usiseme, bali kile unachokisema uwe unakijua. Ndio jambo bora sana linakuhitaji kuwa katika mazingira kama hayo. Hapo utapita njia salama na bila shaka na watu watapata usalama kupitia wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Katika darsa yetu ya ilmu lmustalah, darsa ya jana tulitazama almatnu lughatan, matni kilugha, tukasema masaluba wartafaa min alard, kwa maana ni kile ambacho kilichokuwa kigumu na kilichoinuka kama vile mlima vile, tukasema katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini tukasema kiistilahi matni ni nini? Ma yantahi ilaihi al-lafdh ya asanadu min alkalam, ni ile ambaye inaishia sanadi min alkalami, katika maneno. Hiyo ndiyo matnu istilahan, kwa maana matni kiistilahi ya watu wa ilmu ya mustalah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha baada ya hapo tukaja tukatazama almusnadu. Musnadu naye tukaiona katika kilugha. Kisha baada ya hapo tukaiona musnad katika istilah. Katika istilah tukasema ina kauli ngapi? Tatu. Moja katika hizo kauli tatu tukasema bi an yurada bihi as-sanada. Kuna wakati unaweza ukasema almusnad, lakini malengo yakawa kinachokusudiwa kumbe ni nini? Ni sanadi yenyewe katika mazingira kama hayo. Na kwa hali ya namna hiyo maanake tukasema hii inaitwa almasdaru almimiyu, kwa maana ni masdari yenye asili ya mim. Na tukasema katika masdaru mimi yajuzu an yurada fiha ashiyaun kathiratun. Na tukasema ikija masdaru mimi maana yake panahitajika ndani yake panaweza kuingia vitu vingi.
Sawa, yajuzu an yurada fiha ashyaun kathiratun, vinawezekana vikaingia chini yake vitu vingi. Kwa lugha nyepesi, masdarul mimi maana yake ni ikhtisaru hikayatil murakkabi, ni sawa na kufupisha maneno yasiwe mengi sana. Ni kama tunavyosema maulidu, ambapo maulidu ni masdarul mimi. Kwa kuwa maulidu ni masdar mimi, maana yake yajuzu an yurada fiha ashiyaun kathiratun, inajuzu kuingia ndani yake vitu vingi, kwa sababu hii ni ikhtisaru hikayatil murakkabi. Na imekuwa ikhtisaru hikayatil murakkabi kwa sababu gani? Kwa sababu ina harufi ngapi? Mim, wau, lam na dali. Mim maana yake nini? Majlisul ilmi. Wau wa dhikri min adduati, lamu lau lafudhatan, na dali duru hayati lmustafa sallallahu alayhi. Ndio maulidi hiyo katika mazingira kama hayo. Ukiwa wewe hujui, waulize watu wanaojua ikhtisaru hikayati lmurakkab, kule kupunguza mpandano wa maneno mengi katika mazingira kama haya. Sawa. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, leo katika taarifatul awwaliya katika ilmi lmustalah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kuangalia almuhaddithu. Almuhaddithu maana yake ni mwenye kuhadithia au mtaalamu wa ilmu ya hadithi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Almuhaddithu, tunakwenda sawa? Unaposema almuhaddithu, hii pia ni ismu lfaili min ghairi thulathi, ni ismu lfaili lakini inatoka nje ya kitendo chenye harufi tatu za asli. Kwa mujibu wa watu wa ilmu ya sarfa, almuhaddithu aslu lkalima hadatha, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi addalu litakthiri, addalu litakthiri wa ishtighali baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara hadadatha. Thumma uskinat addalu litakthiri walishtighali lian yakuna mudghama wa mudghama fihi fasara hadi datha. Thumma udghimat addalu fi ddali fasara hadatha. Tunakwenda sawa? Fazida fi awali alyau lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara yahadathu.
Hadathu.
Fadumma alyau lilmudari'i ba'da an kusrat aini lkalima litamami binai lwazni fasara yuhaddithu. Tunakwenda sawa? Faqulibat yau lilmudaraati miman, sawa, ikabadilishwa yeye ya mudari miman lian yakuna ismu lfaili min ghairi thulathiyi lmujarradi fasara muhaddithu faudghimat fi ilmi lmustalahi fasara almuhaddithu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Hao ndio watu wa sarfa mzee, tunakwenda sawa? Kwa hiyo almuhaddithu ni ismu lfaili, yani jina la mfanyaji, min ghairi thulathi, maana yake mwana hadithi au yani mtaalamu wa ilmu ya hadithi, au almuhaddithu, mwenye kuhadithia katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa huyu muhadithu ni nani kwa wataalamu wa ilmu lmustalah? Huwa man yashtaghilu biilmi lhadithi riwayatan wa diraya, ni yule ambaye anayejishughulisha katika ilmu ya hadithi, lakini anajishughulisha katika ilmu ya hadithi kwa jambo gani? Riwayatan, kwa zile riwaya zake, kwa maana mapokezi, wapokezi wale, ndio huyo anajishughulisha kujua wale wapokezi katika hali ya aina moja au nyingine. Wa dirayatan, na diraya. Ukisikia diraya maana yake ni nini? Ni ile misingi na dhawabit, namna ya kudhibiti zile hadithi kuanzia matini zake na kila kitu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ndio diraya hiyo ujue, na nakla pia. Tunakwenda sawa, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwa mujibu wa ilmu lmustalah, Ukisikia muhadithu ni nani? Man yashtaghilu biilmi lhadithi, ni yule ambaye anayejishughulisha na ilmu ya hadithi. Sawa, riwayatan, kwa kutazama wale marawi wake, kwa maana wapokezi waliopokea zile hadithi wapoje na hali zao na taratibu zao, wa dirayatan, lakini na misingi yao, lakini pamoja na zile yani matini zao na kudhibiti taratibu za hadithi, ndo diraya hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio maana kwa mwanzo kabisa katika taarifu tulipokuwa ilmu almustalah ni nini, tukasema huwa anasema ilmun biusulin wa qawaida. Sawa, tukasema ni ilmu ambayo inayofundisha misingi na kanuni, sawa, ambazo kanuni hizo utambua kwazo hali za sanadi, sawa, pamoja na matni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo almuhaddith, muhaddith ni yule ambaye anajishughulisha na ilmu ya hadithi riwayatan wa diraya, lakini wayataliu ala kathiri min arriwayati wa ahwali ruwatiha, na ambaye anayejua sawa, ala kathiri min arriwayat, riwaya nyingi anazijua, lakini wa ahwali ruwatiha, na hali za wapokezi wake. Huyo ndo anaitwa almuhaddithu. Tunakwenda sawa? Sasa leo anapatikana mwanachuoni, yeye ni muhaddith katika fani ya hadithi, anatokea jahil murakkabu, kazi yake yeye hata hadithi mbili dirayatan wa riwayatan hajui, anataka kuanza kuleta matatizo, anakosoa. Unaenda wazimu. Yani jahili anamkosoa mwenye maarifa, si mwe huyu. Hii ni hatari sana. Yani dunia imekwisha, imefika kugumu sana dunia katika zama za sasa. Kwa hiyo tunamjua kwamba muhadithi anashughulika na elimu ya hadithi riwayatan wa dirayata, wa yattaliu ala kathiri min arriwayat, na akawa anazijua riwaya nyingi, sawa, lakini wa ahwali ruwatiha, na hali za wapokezi wa nani yuko sawa kwa kiwango gani, kwa taratibu gani katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lazima mtu uwe hivyo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hiyo ndo ilmu almustalah ujue. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair. Tumuombe Allah atujalie tusome na tuelewe tunachokisoma, sawa? Lakini jambo la pili au kitu cha pili tutachotazama leo ni alhafidhu. Kuna mtu unakuta huyu ni alhafidh. Alhafidh ni nani kwa mujibu wa ilmu almustalah? Alhafidhu fihi qawlan, wanasema wataalamu hapa kuna kauli ngapi? Mbili. Kauli ya kwanza muradifun lilmuhaddithi. Ukisema alhafidh wanasema ni sawa tu vile unavyosema muhaddithi inda kathirin min almuhaddithin. Hii ni kwa wataalamu wa hadithi wengi sana, wanasema alhafidhu ni sawa tu na kusema muhaddith, kwa maana mtaalamu wa kusimulia au wa hadithi katika mazingira kama hayo. Wao wanasema hivyo, kauli ya kwanza katika kauli ya alhafidh. Sawa. Mfano, kuna kitabu hicho kinaitwa Fathul Bari, kimeandikwa na Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Alhafidh maana yake kwa wataalamu wa ilmu almustalah wanasema muradifun lilmuhaddithi, ni sawa tu useme muhaddith inda kathirin min almuhaddithin, kwa wataalamu wengi wa hadithi. Lakini kauli ya pili wanasema waqila, imesemekana. Tunakwenda sawa? Yani qila imefanyaje?
Semekana.
Imesemekana. Ukisikia imesemekana, manake ni jumlatul insha, la yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi aw kadhibun. Wataalamu wa balagha mnanielewa? Wanasema hii ni jumlatu insha kwa sababu ni jumla ambayo la yasihu an yuqala liqailihi innahu sadiqun fihi au kadhibun, kwa sababu ni sentence ambayo huwezi kusema ni kweli au uongo, inabaki pale pale katika utaratibu wake. Wewe ukisema hii ni kweli, inabidi tukuombe ushahidi kuwa ulikuwa upo wakati wa tukio, na ukisema ni uongo, inabidi tukuombe ushahidi ulikuwa upo wakati wa tukio. Ndio sentensi ya insha ziko hivyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo anasema huwa arfa'u darajatan minal muhaddithi. Wanasema ukisikia alhafidh, daraja yake ni kubwa, cheo chake ni kikubwa kuliko muhaddithi.
Katika hali ya aina moja au nyingine, bihaithu, kwa hali ambayo yakunu ma yaarifuhu fi kulli tabaqatin, anakuwa katika yale anayoyatambua yeye katika hadithi katika kila tabaka. Tukisema katika kila tabaka, maana yake ni hivi: sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin wamepokea hadithi kutoka kwa nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa Bwana Mtume Muhammad. Hii ni tabaka la kwanza. Tabaka la pili ni attabiina, wale waliopokea kutoka kwa maswahaba, sawa. Na tabaka ya tatu ni tabi'i tabi'in, ambao waliopokea kutoka kwa waliopokea kutoka kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Hii ndio zinaitwa tabaka, na zinakwenda hivyo hivyo tabakatin mpaka katika maeneo mengi sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alhafidhu yakunu ma yaarifu au yakunu ma yaarifuhu fi kulli tabaqatin akthara, anakuwa ni yule ambaye anayoyatambua katika kila tabaka ni mengi zaidi, sawa, mimma yajhaluhu, kuliko yale ambayo hayajui. Naona kazi hiyo hapa. Bado katika ilmu lmustalah inatueleza pia mtu unaweza ukajua na vingine ukawa hujui vile vile. Sasa ukijiona wewe ndio umekamilika, hakuna shekhe anayejua, unajua ni wewe tu te, kila siku unawatoa makosa wenzako, wewe tu, we nani? Hawa wataalamu wa hadithi wanasema wao wenyewe wanajua sehemu fulani tu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad. We nani sasa ukawa kila kitu unajua wewe nani? Yahudi mkubwa we katika mazingira kama haya. Allah tunusuru, sawa. Kwa hiyo waqila huwa arfau darajatan, na katika istilahi ukisema neno alhafidh, istilahi ya ilmu lmustalah, maana yake ni mtu mwenye daraja kubwa kabisa minal muhaddithi, kuliko huyu nani? Muhaddith. Bihaithu yakunu ma yaarifu fi kulli tabaqatin akthara, kwa kiasi ambacho atakuwa yale anayoyajua katika kila tabaka ya hadithi ni mambo mengi, mimma yajhalu, kuliko yale ambayo hayajui. Hayajui yatakuwa yapo lakini machache, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio maana tunasema arifta shay'a wa ghabat anka ashiya, unaweza ukajua kidogo na vingi vikakupita ukawa huna lolote unalojua katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tulia kama unanyolewa ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Mbona tarehe 16 karibu tu na furaha itakwenda kutawala pale, tanyoshwa mtu kisawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tunamalizia leo Alhakim. Sawa, kuna mtu anaitwa Alhakim katika ilmi almustalah, katika ilmu ya mustalah. Hakim ni nani? Huwa man ahata ilman, ni mtu ambaye anayejua ilmu zote za hadithi, bijamii lahadith, katika jumla ya hadithi zote anazifahamu vizuri. Hata la yafutahu minha illa alyasir, mpaka ikafikia wakati hakuna kilichomkosa kukifahamu katika fani ya hadithi ila machache. Naona watu wenye maarifa hawa, mwenye ilmu huwa asemi mimi najua, bali mwenye ilmu huwa anasema mengi sijui. Na mara nyingi utamkuta mtu mwenye ilmu yuko hivyo, ukimwona anajifanya na ilmu mikono hivi, mwe huyo tena mwenda wazimu kabisa, na akili yake iko sawa. Siku zote mwenye ilmu huwa anazidi kuwa mdogo zaidi, kila ilmu yake inavyozidi kuwa kubwa ndio unyenyekevu kwake unazidi. Ilmu yake inavyozidi kuwa kubwa heshima inazidi. Ilmu yake inavyozidi kuwa kubwa ndivyo anavyozidi kujidogosha. Mwenye ilmu ndo anakuwa hivyo, lakini asiokuwa na ilmu ukiona tu basi jua hamna kitu hapo, mbwembwe tu, ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa Alhakim, ukisikia Alhakim maanake ni mkubwa wake nani? Alhafidh. Sawa, huwa man ahata ilman, ni yule ambaye anajua ilmu bijamii alahadith, ya jumla ya hadithi zote, hata la yafutahu minha illa alyasir, mpaka hakuna kinachompita katika maarifa ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin ila kidogo sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa hadha ala rai baadhi ahli alilmi, na hii ni kwa rai ya baadhi ya watu wenye ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii Alhakim pia ni rai ya watu wenye ilmu, wanasema hivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii ndiyo ilmu lmustalah, na hizi ndio taarifatul awaliya, taarifu za mwanzo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ukimwona mtu anakuja Anaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Jambo la kwanza kabisa wanamwambia tunataka taarifa ya hichi ambacho tunataka kujadili. Mwanzo taarifu yake ni nini? Tutetee utopolo hapa, tukawa tunakwenda kwenda hatuelewi tunakwenda wapi wala tulikotoka wapi. Haitakiwi hiyo, lazima kuwe na taarifu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nakuja mtu anajadili maulidi bid'a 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 tudala kullu dala fi nari. Haya, taarifu yake ni nini hiyo maulidi? Muulize taarifu. Bid'a tu akufanya mtume, ndio taarifu hiyo. Sasa hiyo ni hukumu, sio taarifu. Taarifu ni nini ya hicho ambacho wewe unachokitolea mishipa ya shingo? Bid'atu dalala ni nini? Wenyewe wanakuambia jamani, hii ni ikhtisaru hikayati almurakkabi. Kwa nini imekuwa ikhtisaru hikayati almurakkabi? Naam, kwa sababu hii ni masdar ye mimi. Masdar mimi kwa mujibu wa taaluma, yani yajuzu an yurada fiha ashyaun kathira, inafaa kuingia ndani yake vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu ni ikhtisaru hikayati almurakkabi. Ikhtisaru hikayati almurakkabi kwa inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu mimu inawakilisha kitu maalum, lamu wau inawakilisha kitu maalum, lamu inawakilisha kitu maalum na dali inawakilisha kitu maalum. Neno maulidi ishasomeka hapo. Yani mimi maana yake majlisul ilmi ni kikazi cha watu wanakaa wanapeana ilmu, na ndio ukweli ulivyo. Kwani hata jana juzi si mmeona watu wako Maka, si wamesoma maulidi wakiwa pale katika viwanja vya Mina? Wakati wanafanya maulidi pale katika viwanja vya Mina, walikuwa kazi yao ni kusoma tu beti tu za maulidi Jaafarul Barzanji. Tunamuona alisimama Dr. Sheikh Awes alitoa pale mada safi kabisa. Tukaona mashekhe wengi walisimama pale wanatoa mauidha ya aina mbalimbali. Sheikh Uthman Maalim kafanya hivyo, katoa pale mada safi kabisa kuhusiana na wasia, kuwahusia wanawake na mfano wa hayo. Si mambo yameelezwa vizuri? Hizo ndo zinaitwa nini? Majlisul ilmi, ni kikazi watu wanakaa wanapeana ilmu, ndio mimu ile ma. Alafu wau, kwa maana mau ile wau inaitwa wadhikru minaduati, maana yake ni kupata mauidha mbalimbali kutoka kwa madai, walinganiaji wa aina mbalimbali. Mtu anasimama, mtume alikuwa kadha. Mtu anasimama, jamani tuache zinaa. Mtu anasimama, jamani tuache uongo. Mtu anasimama, ndivyo inavyofanyika na watu wanaona kwenye mitandao, wala wasijitoe akili wakajifanya hawaoni, wanaona sana tu. Aya, lam ni nini? Lau lafudhatan, hata kama hiyo mauidha itakuwa ni neno moja. Hiyo ndio ikhtisaru hikayati almurakkabi, kupunguza mpandano wa maneno katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika na dali nini? Duru hayati almustafa, ni mfumo mzima wa mzunguko wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inamshukia Qur'ani, Bwana Mtume kaishije? Inamshukia Qur'ani, Mtume kafundishaje? Mtume anasema jamii iweje? Ndio kinachofanyika pale. Sasa ukiyajua haya, wala hata mishipa ya shingo haiwezi kutoka. Lakini ukikaa tu ni maulidi nini? Bid'a. Sasa bid'a ndo taarifu hiyo. Ndio maana nasema kuna watu yani ukiwauliza kama yeye ni msomi, anasema yeye ni msomi, lakini usomi wake muulize taarifu ya maulidi, ndio utacheka, utagundua kama hapa hakuna aliyosoma, ni porojo tupu ndo zilizopata. Na bahati nzuri hii inakuwa ni kupandikizwa yale matango pori katika vichwa vyao. Mayahudi wamefaulu sana kwa watu hawa kutengeneza uoza wa kiwango hiki, wallahi wamefaulu. Na hapo umwambii kitu, humwambii kitu kabisa. Sasa inshallah tukutane tarehe 16 mwezi huu wa 7 pale katika jiji la Tanga, katika uwanja wa Tangamano. Hapo ndipo patakuwa burudani. Nye mtaona. Lengo la msingi nifikie watu wajue, wakisikia makelele yale mitandaoni, mtu ajue kabisa hizi kelele hamna kitu humu. Ndio tunachotaka sisi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atadhihirisha yale makelele ambayo yanayopigwa pigwa bila utaratibu wa aina utaratibu, yani ovyo ovyo tu, makelele kelele tu. Unanasibisha hiki na kile na kile, vinachukuliwa vitu vinawekwa mahala sio pake, basi ili mradi. Na bahati mbaya wajinga sana wale ambao hawajakaa darasani hata kidogo, wakisikia yale wanaona ndio shehe mwenyewe au ndio maarifa yenyewe. Sasa watu wanataka wapige bato sio la kitoto. Inshallah biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wachukuliwe hao wanaitwa sio wahadithi. Tatizo la mawahabi ni moja tu, nakwambia wewe mzee Ahmadi siku zote. Tatizo lao sio kusoma sana, wala sio tatizo lao ni kuelewa.
Ndio shida iko hapo. Hata umuone mtu ana majesteri ya hadithi, lakini ukija katika swala la hadithi utakuja kumgundua, sasa majesteri haya yameenda wapi? Vituko vitupu yani. Kusoma matini tu atakusomea vizuri sana na kupangia silsilatu arrijal atapanga vizuri tu. Ukirudi sasa kwenye uelewa, kaelewaje? Shughuli ndio inaanziaga hapo. Unaona sasa kilichokusudiwa na anacholeta yeye vitu viwili tofauti. Unabakia kumtazama tu. Mimi ni doktor, doktoru gani wa hivyo? Doktoru gani?
Ovyo ovyo.
Hivi hata wewe jamani uulizwe sayansi ni nini? Badala kutoa taarifu ya sayansi, wewe unatoa hukumu. Sayansi haifai. Ndio taarifu yake sasa hiyo. Sayansi ni nini? Sayansi haifai, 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 haifai. Ikuwepo wakati wa Mtume. Ndio taarifu ya sayansi sasa hiyo. Ukiulizwa maulid ni nini, toa taarifu yake kwanza. Lughatan wa istilahan, lugha na kiistilahi. Kilugha ni nini? Kiistilahi ni nini? Lugha ukisema ni mazazi, kuzaliwa. Sasa unatoleaje mishipa ya shingo kuzaliwa? Mtume hakuzaliwa?
Alizaliwa.
Sasa unatoleaje mishipa ya shingo? Unaona sasa kama hawa watu wamepangwa hivi, wametengenezwa, wakapangwa hivi na wakapangika katika utaratibu huo.
Wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo, ndio maana yake. Wao wanafikiria vurugu zinatokea wapi? Vurugu zinatokea kwenye mfumo. Kwa hiyo inabidi mtu akitumia akili sawa sawa atatoka kwenye mfumo. Kwa hiyo lazima atengenezewe, azunguke mle mle kwenye mfumo tu. Hata akili ya kawaida, wewe mzee Rama, ukisema mazazi, maulid manake mazazi, tukisema hivyo kilugha. Sasa hapo unatoaje mishipa ya shingo? Sasa huko hawaendi na hawawezi kuja kabisa, kwa sababu anajua akija hapo ndio mada imeishia hapo, shakufa. Sayansi nini? Sayansi haramu. Sasa sayansi haramu ndo definition ya sayansi hiyo. Haramu ni hukumu unayotoa wewe, lakini tunataka definition yake ili tuone katika definition hiyo inatupelekea kwenye uharamu au kwenye nini. Wallahi hawa watu wanachekesha sana. Na ni wote jamani, wote dunia nzima wako hivyo. Usimuone sijui Wahabi amesoma sana ukafikiri kaelewa sana, kasoma sana alafu kuelewa zero. Ndio shida yao. Mwenyezi Mungu awarehemu kwa kweli, awahurumie kabisa. Na tunaomba nasi pia Mwenyezi Mungu atujalie tusome na tuelewe tunachokisoma. Ndugu zangu, kitabu tunachosomesha sisi ni hiki. Maana wazee wa PDF wananisumbua sana. Tunataka PDF yake, mimi PDF sina jamani. Kitabu tunachosomesha sisi ni hiki. Kinaitwa Taisiru Mustalah Alhadith. Taisiru Mustalah Alhadithi. Hiki cha Dr. Mahmud Tahani. Insha Allah kitafute kitabu, ndio tunachosomesha. Insha Allah leo tumemaliza taarifatul awalia, taarifu za mwanzo. Nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kuanzia kesho tutaanza kuingia katika habari sasa, kuona majambo, hadithi za al-uhada na hadithi za al-mutawatir zinakuwaje, taratibu zake zipoje, ili ukiona porojo nyingi, mtu anakuletea porojo akajifanya anajua ilmu ya hadithi, unamsubiri katika ufahamu, kwa sababu kusoma anaweza kusoma vizuri tu kwa sababu ni kama Kasuku vile vile. Kasuku si mnamjua? Ukimwambia assalamu alaikum, naye atakwambia assalamu alaikum, tena anaweza kukuambia vizuri zaidi kuliko ulivyosema wewe, lakini kaelewa hicho ulichomwambia. Shughuli ndio inaanzia hapo. Ndio yale nilokuambia ya yule mtoto aliosoma kwa lugha ya picha. Si kaona pale picha mtoto kavaa chupi, lakini yeye pale maandishi yaliyoandikwa yameandikwa mtoto anatambaa, sawa. Akawambiwa soma hapa, yeye kaangalia ile picha, akanaonyesha pale palipoandikwa mtoto anatambaa, anasema mtoto amevaa chupi. Ndio shida ya hawa watu. Allah wanusuru inshallah. Mwisho niseme Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa tunafanya haya tunapata thawabu, Mola wetu, tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.